Ambayo sasa ni kwamba shule zimefunguliwa, kumaanisha kwamba michezo imerejea baada ya tandavu la virusi vya corona. Hii hapa taarifa ambayo nimekuandalia kuhusiana na kurudi kwa michezo haswa baada ya ufunguzi wa shule. Huku kalenda ya masomo ikirejea kama ilivyokuwa hapa awali baada ya kuathirika na tandavu la virusi vya COVID-19, shughuli za michezo pia zinarejea hali yake ya kawaida. Wizara ya Elimu ilitoa kalenda mpya ya michezo kupitia Katibu Mkuu wa Elimu Belio Kipsang. Kwenye kalenda hiyo, muhula wa kwanza ukishuhudia shughuli nyingi za michezo. Michezo ya muhula wa kwanza itafanyika Aprili 22 hadi 30 katika shule ya upili ya wasichana ya Moi. Muhula ukishuhudia michezo ya uogeleaji, magongo, mbio, handiboli, taraga, huku muhula wa pili ukishuhudia michuano ya soka, voliboli, netiboli, raga na raketi. Taasisi za kutoa mafunzo ya wanafunzi watashiriki kwenye mashindano mbalimbali kuanzia Aprili 21 hadi 26 katika kaunti ya Mombasa. Shule zenye wanafunzi walio na ulemavu zimeratibiwa kushiriki michuano yao kati ya Aprili 10 na 15. Michezo hiyo inarejea kwa mara ya kwanza baada ya miaka 3 kutokana na mchipuko wa COVID-19 uliosambaratisha shughuli za michezo kote nchini. Robert Chacha, Safu ya Spoti. Safi kabisa, kama unavyoona picha za mabinti.